Klabu ya soka ya Azam imeipa muda wa saa 72 shirikisho la soka nchini TFF kutoa hukumu ya mchezaji Juma Nyosso kwa kitendo chake cha kumdhalilisha mchezaji wao John Bocco kwa kumshika makalio. Azam imesema hakuna sababu ya TFF kuchelewesha hukumu hiyo wakati ushahidi upo wazi, hivyo wameamua kuwaandikia barua ya kuwataka kutoa hukumu ndani ya muda huo. Taarifa kamili na Ahmed Ali.
Naendelea kukuuliza Juma Nyosso, utaacha lini vitendo vya utovu wa nidhamu? Azam imewaandikia barua TFF sanjari na kuambatanisha picha za ushahidi wa tukio hilo ili TFF isijifanye hamnazo kwa kuchelewesha adhabu kwa kisingizio cha ushahidi.
Azam FC tunaomba kamati yako imweke mchezaji huyo nje ya mpira kwa muda uliopo ndani ya kanuni hiyo ya 37 24 kwenye mabano. Ushahidi wa picha upo, kwa maana kwamba kwenye mitandao imeweza kuonyesha ushahidi wa tukio hilo, lakini vile vile sisi wenyewe katika barua hii tunaambatanisha na ushahidi wa picha hiyo kwa bodi ya ligi katika kamati ya masaa 72 iweze kufanyia kazi.
TFF wenyewe wanasema hawajui watakutana lini kusikiliza kesi hiyo.
Kamati ya nidhamu na sheria na kamati zingine zote ambazo zinahusika na masuala ya kinidhamu na michezo, tuna imani watakutana. Kama unavyotambua, kuna taarifa nyingi za kuwepo zimewasilishwa, watapitia na baada hapo watatoa maamuzi.
Taarifa za kuaminika ambazo Star TV inazo ni kuwa bodi ya ligi imekutana Jumanne hii mchana, ambapo mmoja wa wajumbe wa kikao hicho alisema vitendo vya Nyosso havivumiliki na huenda wakatoa adhabu nzito sana. Adhabu ambayo Nyosso anaweza kukumbana nayo ni kufungiwa kati ya mechi 3 hadi 10 au kufungiwa mwaka mmoja au miwili pamoja na kupigwa faini ya shilingi 500,000 au milioni 1. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu toleo la mwaka 2015. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.